Yetu ni Wamunyoro. Baadaye ndio atatupatia jina, lakini chama inaitwa Wamunyoro, lakini atatupatia ile jina kama ni ya Kiingereza, Kikuyu, hata akiita Rigathi Gachagua Party, sisi ni wa hiyo chama. Na kwa sababu wako wengi sana, tunataka tusaidiane na Mheshimiwa Robert Mbui ambaye atanisaidia kuintroduce wabunge wote ambao wanatoka Wiper. Tena watabaki wale si watabaki, tuta introduce tena Wamunyoro wote tukimaliza. Si namna hiyo? It's agreeable, members of parliament. Mheshimiwa Robert Mbui.
Aya, Wamunyoro hoye! Kwanza kabisa, all protocols observed. I want to thank the elected deputy president. I want to repeat again. I want to thank the elected deputy president of Kenya kwa kutualika hapa kwake. Na ningependa kusema tusisahau kwamba tulikuja hapa kwa kanisa. Unajua wakati tumekuja na nikajua tuko kwa kanisa, nilianza kushikwa na wasiwasi kidogo. Kwa sababu the last time nilimuona kwa kanisa alitumiwa wakora waende wakamchape kwa kanisa. Lakini wale wakasahau kwamba hata hapa nyumbani inaweza ikawa ni kanisa. Mungu aheshimiwe. Sasa tuko na viongozi wengi wa kutoka pande ya Mount Kenya South. Si mnajua Mount Kenya South? Wale wanajua Mount Kenya South mikono juu. Bas tuko na wengi sana wa chama cha Wiper kutoka Mount Kenya South. Tumekubaliana, wanasema tu jina alafu wanakaa chini. Mheshimiwa, wacha tuanze pande hii, jina tu tafadhali.
Mimi naitwa Edith Nyenze, Member of Parliament, Kitui West. Asante sana.
Nami naitwa Susan Ndunge Kiamba, mbunge wa Makueni constituency, na tuko na furaha kuwa hapa. Asanteni.
Andu awa Wamunyoro murega. Murega rege. Naitwa Paul Musimi Nzengu, Member of Parliament wa Mwingi North, ambapo Mheshimiwa Kalonzo amekuwa mbunge hapo miaka hiyo yote. Nashukuru, asanteni sana.
Murieka. Murieka enge. Kwa majina naitwa Mboni David Mwalika, Member wa Parliament Kitui Rural. Na kuna kitu nataka kukumbusha hawa viongozi wetu. Bishop kuna kitu amesema ya maana sana. Amesema make us proud. Make us proud. As Kenyans we are not proud. Ukienda ng'ambo ukisema wewe ni wa Kenya, unaulizwa unakotoka kwa yule mtu. Unauliza mtu gani? Yule mtu alikuwa namba 2 kwa corruption. Please unite and make us proud. Na mkiunite July 2027, huyu jamaa atakuwa anaenda Sugoi, atakuwa anaenda ng'ambo, atakuwa anatoroka. Mungu abariki.
Wamunyoro oye! Wamunyoro oye! Mimi ninaitwa Makali Mulu. Mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati. Wale mliangalia parliament wakati wa kuondolewa kwa Riggy G, yule mbunge alisema kufa driver, kufa makanga, kufa conductor, ndiye huyu. Na mnajua walitoa conductor, si ni ukweli? Wakaacha driver na mechanic. Mtaua driver na mechanic kabisa. Wala wanasema driver na mechanic wanaenda nyumbani 2027. Mungu awabariki sana viongozi wetu. Ubinafsi tafadhali muache nje ile siku mtakuwa mkiongea. Mungu awabariki sana.
Wamunyoro hae. Nyejita wa Muthoni Kasalu, Mama County wa Kitui. Kikuyu yangu inafika hapo. Sisi tumepanga His Excellency Kalonzo Musyoka. Tumemvalisha mavazi ya vita. And we have released him to join His Excellency Rigathi, to join Mama Karua, kujoin Muturi na wale wengine, because lazima watupe a sure bet that must take Kasongo nyumbani. Tunakubaliana? Mungu awabariki.
Wamunyoro mpo? Wamunyoro mpo? Jina ni Kivasu Nzioka, mbunge wa Mbooni constituency kutoka Makueni County. Tunasema hii ni ishara ya kuchukua serikali 2027. Leaders, be together, we are behind you. Thank you.
Muriega. Muriega ingi. Mimi naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti Makueni. Viongozi tushikane pamoja kama siafu, tupeleke Kasongo nyumbani. Asante.
Wamunyoro hai. Kwa jina ni Joyce Kamene Kasimbi, MP Machakos County, ndani ya Wiper na ndani ya hii brigade ya kupeleka Kasongo nyumbani. Asanteni sana.
Wamunyoro, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante kwa ibada ya leo. Naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East Constituency na chama cha Wiper mwaka wa 13. Watu wa Mlima ni waambie, sisi tunaioneanga 18 kama majenzi. Tuliona, hatukudanganywa, mukadanganywa, sasa tuko ndani na nyinyi. Muliambiwa mambo mengi. Mheshimiwa Kalonzo alituambia mkuwe na jicho moja, hatutadanganya wananchi. Na sasa tuko na yeye hapa. Kwa hivyo tuko na nyinyi. Nimeleta sindano ya kuwashondesha hawa viongozi. Nimekuja na super glue kutoka hapa kama Wiper, tuko ndani. Tupeleke Kasongo nyumbani.
Asante sana. Kwa majina ni Engineer Zambia, Member of Parliament, Kilome Constituency. Hiyo iko Makueni huko Konza Techno City. Hebu mnipatie salamu kwa hiyo kidogo kidogo kidogo. Wamunyoro we. Asante. Mimi sina mengi ya kusema. I just wanted to confirm to one of the leaders. Mzee amesimama hapa, rafiki yangu sana, aliyekuwa starehe. Sisi ile kazi tuliituma sisi wajumbe ni kutafuta ile glue itashikanisha hawa wa leaders wetu wasiachane. Kwa hivyo kazi yetu ni kuwaweka pamoja and we are behind them. And the Kenyans are ready to get the new liberation. May God bless you.
Na unajua tumemaliza Mount Kenya South, lakini tuko na mbunge wa Wiper wa Nairobi. Wacha naye pia asalimiane.
Andũ a nyũmba ya Mũmbi, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ njũĩ Gĩkũyũ, ndithiomaga ona hanini. Okay, sasa nataka kusikia kwanza kabla sijaendelea salamu na nduru ya Gachagua, Mheshimiwa Gachagua. Vigelegele Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua. Nduru ya Gachagua. Haya, nduru ya Kalonzo. Nduru ya Kalonzo. Nduru ya Eugene. Nduru ya Martha Karua. Mimi nataka kuambia mtu, kuna mtu ambaye haya, akifika sawa. Kuna mtu ambaye anasema huko nje, mimi naunganisha, samahani, consulting. Kuna mtu ambaye anasema mimi anazunguka Kenya nikiunganisha Kenya yote. Wakenya wameungana, Wakenya wako pamoja, Wakenya naunganishwa na njaa, Wakenya naunganishwa na payslip zao zile zimenyongwa, Wakenya naunganishwa na ukosefu wa pesa. Sisi sote tuko tayari kumpeleka huyo nyumbani, Ruto nyumbani. Kwa hivyo kuna wimbo ambao watu wa nyumba ya Mumbi mko mnaimba, mko mnasema tugokira tene tiguo, lakini pale badala ya tugathure tunaweka tukarute. Mmesikia? Tugeke hata tukarute katiguo, tugokira tene tugokira, tuimbe ama mutioe. Haya, hamna shida. Sisi sote viongozi wetu hapa wako tayari kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Martha Karua, tuko hapa Wamunyoro kwa Gachagua, sisi sote niko na uhaki. Tukipata asilimia 80, 80% votes, yule mwingine apate 18% votes, hawezi kutuibia. Hii kitu tunachukua 2027 na tusaidie Wakenya. Asante sana, Mungu awabariki.
Habari za hivi punde, Wamunyoro oye! Katika Wamunyoro, wakati huu na saa hii tumepokea mgeni, Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i. Wapi nduru ya Matiang'i?
Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Ugaibu, ugaibu, ugaibu. Wapi makofi ya Matiang'i? Kila moja inua, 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 inua. Inua juu. Inua sisi. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru? Usia morathime na. Ugaibu, ugaibu, ugaibu. Inua. Wapi mikono ya Fred Matiang'i? Inua juu. Inua juu. Sioni mikono juu. Wamama mikono juu. Inua, inua, inua. Ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Inua juu. Inua, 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 inua.
Wapi nduru ya Fred Matiang'i?
Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ, hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ.
Wapi nduru?
Kũineneka ya kũigana ndikenda kũririkana
Wapi nduru? Moja.
matũigĩte
Karibu Mheshimiwa. Haya DJ. Wapi nduru ya Mheshimiwa Fred Matiang'i? Wapi nduru? Wamunyoro ye! Haya DJ. Wamunyoro ye! Wamunyoro ye! Wamunyoro ye! Wapi nduru ya Fred Matiang'i? Karibu sana. Karibu sana. Wete dauni. Haya. Asante sana. Wapi nduru ya Matiang'i?
Na amekuja na wabunge wengi. Wapi nduru ya Matiang'i? Aya, asante, asante, asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i pamoja na ujumbe mkubwa ambao umekuja nao. Mimi nataka niombe wale wabunge ambao wamepata nafasi ya kujiintroduce tuketi sasa. Engineer Zambia na wengine ambao tumepata nafasi ya kujiintroduce tukae ili nimkaribishe. Ni wega. Asante. Wamunyoro oye. Wamunyoro oye. Nikurathiĩ wega. Nĩ mwakena. Kasongo ataenda ama hataenda? Nyinyi mmeona ataenda ama hataenda? Ameenda hajaenda? Mheshimiwa Mbui.
Asante sana MC. Nikimalizia, unajua mimi ni mgeni huku na tuko pale bunge na wabunge wenyu wa kutoka Mount Kenya. Mimi ningependa kutumana kwa wabunge wa Central, wale ambao wakitembea kila siku wanatusi Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka kuambia Uhuru alistaafu, wache akae na apumzike kwa sababu alifanya kazi yake. Wangapi wanasema Uhuru aheshimiwe? Wangapi wanasema Uhuru aheshimiwe? Nataka kuambia hiyo team ikiwa inaongozwa na majority leader yule bandia, wacheni madharau. 2027 tunawang'oa nyinyi wote. Hii Mount Kenya.